Ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa kwa mwajiri kutoa nafasi za kujiendeleza kwa mfanyakazi kwa kumwangalia sura yake. Niombe sana tuhakikishe kwanza tunatenga bajeti, lakini pili tunatoa fursa sawa, na hasa hasa tuwape nafasi zaidi wanawake ili waweze kupanda zaidi katika nafasi za uongozi kwenye taasisi tunazozitumikia. Ndugu zangu, nafahamu ziko taasisi na hasa taasisi za private zimeendelea kuzuia uanzishwaji wa vyama vya wafanyakazi. Naomba sana mlioko hapa na wale ambao mtawafikishia ujumbe, hakikisheni mnaruhusu taratibu hizo ziweze kuprevail. Na mimi nikuombe mwenyekiti pamoja na mratibu hapa hapa, hakikisheni kama kuna taasisi ya private inazuia wafanyakazi kujiunga kwenye chama cha wafanyakazi, tuleteni jina la kampuni hiyo na mtendaji, tukae naye kwa nini anazuia sheria kutumika katika eneo lake la utumishi. Na nataka niwahakikishieni, mimi nitawapa ushirikiano, hakuna dhambi. Kwani wafanyakazi kama unawatendea vizuri, wanapokutana si wanaweza kukutana hata kukupongeza? Kwani unaamini kila wanapokutana wanataka kuendesha mgomo? Moja ya mapungufu, moja ya udhaifu, taasisi yoyote yenye viongozi dhaifu ni ile inayoona wafanyakazi wanataka kujiunga pamoja kuzungumza, inawahofia. Ujue hiyo taasisi na kiongozi wake ni dhaifu na wanaonea na kunyanyasa wafanyakazi. Tuwape watumishi stahiki zao wanazostahili. Lakini pia nafahamu kwamba ziko taasisi inapokuja kwenye mambo ya maendeleo, ushirikishaji wa wafanyakazi unakuwa bado uko chini sana. Mambo mengi yanaamuliwa na wenye vyeo, mambo mengi yanaamuliwa na wenye title za juu. Niombe sana tushirikishe. Ukimshirikisha, hata kama ni mfagizi, hata kama ni secretary, hata kama ni driver, inakuwezesha kuwa na ownership ya kitu ambacho mnakipanga katika maendeleo ya taasisi husika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaelekeza. Tunapopanga bajeti, nafahamu tuna baraza la wafanyakazi kwenye kila taasisi, lakini baraza la wafanyakazi haliwahusishi wafanyakazi wote, na bajeti zetu zinatoka kwenye kila idara au kila kitengo. Kwa hiyo wale wote ambao mnakuja kuanzisha bajeti kwenye vitengo vyenu, kwenye idara zenu, washirikisheni wafanyakazi kwenye eneo lenu ili muweze kuweka vipaumbele vya mipango ya mwaka huu ambao mnataka kuitekeleza. Niwaombe sana, tutakapoadhimisha mwakani, nikuombe mwenyekiti, najua unastaafu, lakini mratibu yupo na viongozi wa vyama mko hapa, tuleteni takwimu za wafanyakazi waliohamishwa bila kulipwa toka tarehe 1 Mei mpaka tarehe 1 Mei ya mwaka 2023. Tunataka tujenge misingi ya uwajibikaji na tuzingatie maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kuzuia uhamisho usiokuwa sababu, na endapo unaona kuna haja ya uhamisho, basi uhakikishe unalipa maslahi yanayostahili. Nimalizie kwenye hotuba yangu kuomba maadhimisho haya ya sherehe hizi yamefana sana, na mimi naungana, sijui, lakini nakubaliana sana na mwenyekiti. Haiwezekani shughuli kubwa kama hii mwaka mzima hujawa-appreciate wafanyakazi wako, unachagua wafanyakazi bora, halafu unakuja na kikaratasi tu cha cheti, alafu unasema pesa utampatia baadaye. Kama huji na cash money, basi njoo uonyeshe umesha deposit kwenye akaunti yake. Kwa hiyo niombe sana, kama jambo hili kweli linatokea mara kwa mara miaka ya nyuma, iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Lakini la pili, kwa waajiri kwa mwakani, tutoe fursa kwa wafanyakazi kushiriki. Hakuna sababu wafanyakazi wako kwa nini wapi fursa ya kuja kushiriki. Wanapotoka Ulanga, Malinyi, Mlimba, Gairo, Morogoro mjini au manispaa, Kilosa mjini, kuja Mikumi, ni sehemu ya outing.
Na wenyewe wanakwenda kuweka kumbukumbu. Sherehe za Mei Mosi nilikuwepo. Na kama mnataka mjifunze, oneni walivyokuwa wanapita kwa hamasa kubwa. Ile hamasa ile ni kuonyesha na mimi nimepata fursa ya kuja kutembea na kufanya maandamano ya siku ya wafanyakazi duniani.